Alhaji, msaidizi wangu Alhaji yuko wapi? Njoo hapa. Hebu kaeleze, wewe ni wa hapa na ni Alhaji na ni msaidizi wangu. Hebu nieleze tatizo la hapa ni nini hasa? Nina msaidizi wangu hapa na ni Alhaji. Hebu eleza tatizo la Utete, ambulance na nini, tatizo ni nini? Ili kusudi kushindikana nikulete wewe hapa.
Mheshimiwa Rais, kwa swala la afya, baada ya wilaya Rufiji kugawika na Kibiti, wakagawana magari. Walivyogawana magari, vifaa vile, kwa hiyo gari chache zikabaki Utete na zingine zikaja Kibiti. Kwa hiyo za Utete zikawa za matatizo ya ukarabati. Kwa hiyo Kibiti wanaitoa gari nyingine mpya. Kwa hiyo za Utete zilivyoharibika, kwa hiyo hakuna huduma ya afya kwa x-ray, kwa sababu vifaa vilivyogawana hata x-ray kule Utete sasa hivi hakuna.
Lakini hapa si mna mbunge? Mbunge yuko hapa, aliyekuwa mbunge. Hapa mna kituo cha afya, si ndio? Hakina ambulance au kinayo ambulance mbovu? Wameshindwa kuitengeneza, mkurugenzi wa wilaya hayupo. Mama, hebu njoo nieleze wewe, na wewe ndio mkurugenzi?
Kaimu yupo pale. Yupo kaimu mkurugenzi mheshimiwa.
Yuko wapi kaimu mkurugenzi? Inaonekana hapa kuna matatizo mengi eh? Mama, hebu eleza. Mpe mama kwanza aeleze. Sogea hapa mama.
Asante Mheshimiwa Rais. Mimi Mheshimiwa Rais, kwenye afya nina kero moja ambayo inatutesa sana akina mama na watoto. Mheshimiwa Rais, kituo cha afya cha Ikwiriri tukienda kuwapeleka watoto endapo wanaumwa, mtoto wa chini ya miaka 5 hawezi kutibiwa mpaka awe na CHF. Lakini mbaya zaidi, mwaka jana mimi kuna mwanangu alijifungua ana siku 4, mtoto yule akaanza kuumwa. Alivyopelekwa pale alikataliwa kutibiwa mpaka akate CHF ya shilingi 10,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kile kituo cha afya yule mkuu pale ana matatizo tena ya hali ya juu. Kwa hiyo leo Mheshimiwa, tumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia leo kupita wewe hapa. Hebu tusaidie kwenye kile kituo cha afya, watoto wachanga wanateseka kwa kupata huduma endapo pale wanapokuwa wanaumwa. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Unaitwa nani mama?
Naitwa Amina Mapande.
Amina.
Amina Ali Mapande.
Amina Mapande. Haya.
Naam.
Asante sana. Wewe kaimu mkurugenzi, kwa nini gari la kituo cha afya hamlitengenezi wakati gari lenu ninyi mnaliendesha?
Mheshimiwa Rais, halmashauri yetu ya wilaya Rufiji kama alivyoeleza Alhaji hapa, tuna vituo, tuna magari manne ya ambulance. Moja liko Utete na lingine liko hapa na lingine liko Muhoro na lingine Nyaminywili. Lakini ni mabovu, lakini sio mabovu kiasi kwamba yanaweza kushindwa kufanya kazi. Huwa tunayatengeneza, na hata hivyo hili gari la hapa Ikwiriri lipo katika matengenezo na tayari tulishatenga fedha yake, lakini sasa hivi tulikuwa tunasubiria.
Liko wapi? Nikisema lije hapa litakuja.
Hapana, halitaweza kuja.
Sasa kwa nini unasema lipo linafanya kazi?
Mheshimiwa Rais,
Wewe una gari?
hapana, mimi sina gari.
Mkurugenzi,
Mkurugenzi amesafiri na gari yuko Dar es Salaam.
nataka gari la mkurugenzi liende kwenye ambulance, likawe ambulance liwe linabeba wagonjwa mpaka atakapolitengeneza. Umenielewa DC?